Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Tunaye ndugu yetu, mtumishi wa Mungu, ndugu yetu Isaac atakuwa akituhudumia.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia jirani, na upako utakapokuja juu yako hauwezi kufichwa. Tanzania hii haijakujua kwa sababu haujapatana na upako wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Oh, haleluya. Biashara yako haiwezi kufichwa. Mafuta ya Roho Mtakatifu yanapofanya kazi katika mazingira yako. Bwana asifiwe.
Amen.
We excel because of the anointing.
Tunafanya vizuri kwa sababu ya upako ulio juu yetu.
Can I hear an amen?
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Read with me Psalm 61 verse 1.
Isaya 61 mstari wa kwanza unasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wenyekevu habari njema. Amenituma ili kuganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Hallelujah. These are the words of our precious Lord Jesus.
Haya ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Isaiah prophetically had seen more than 700 years for Jesus to come. He had seen and he prophesied in the mouth as if Jesus himself was speaking.
Na mtumishi huyu wa Mungu Isaya, nabii Isaya, miaka 700 kabla ya kuja kwa kuzaliwa kwa Yesu aliona akayasema haya kama Yesu mwenyewe anaongea.
The Spirit of the Lord God is upon me,
Roho wa Bwana yu juu yangu,
because the Lord has anointed me.
kwa sababu Bwana amenitia mafuta.
So we are seeing when the Spirit has come, the anointing is inevitable.
Kwa hiyo unaona kwamba Roho Mtakatifu akishakuja, upako ni lazima uonekane.
Oh, hallelujah.
Amen.
And we are seeing after the anointing, now there is assignment that you are given.
Na sio tu upako, lakini bado una kazi ya kufanya imeshatolewa.
After the anointing, we are seeing the next move is the assignment.
Ule upako ukikujia, cha pili kafanye kazi, tunakiona hapo.
Oh, hallelujah. Praise the name of the Lord.
Amen.
So you need anointing as a child of God.
Wewe kama mwana wa Mungu unahitaji upako huko kwenye maisha yako.
There is anointing that makes you look different from others.
Uko upako ambao unakutofautisha wewe, yani uonekane tofauti na watu wengine.
Can I hear an amen?
Amen.
So what is this that we can do to get the anointing?
Sasa tunafanyaje ili tuupokee upako huu?
Or what is this that attracts the anointing in our life?
Ni kitu gani hiki basi ambacho kinauvuta upako huu kuja kwenye maisha yetu?
There are main three things that I want to mention because of our time.
Kuna vitu kama vitatu hivi ambavyo nataka nivitaje kwa sababu ya muda wetu.
Number one, you have to be righteous in your ways.
Cha kwanza, lazima uwe mwenye haki kwenye njia zako.
The Bible says the Holy Ghost is called the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu anaitwa Roho Mtakatifu.
It means he can only operate in an holy environment.
Hii inatupa picha kwamba huyu Roho Mtakatifu anaweza akafanya kazi tu kwenye mazingira ya utakatifu.
The Psalms we read, 45 verse 6 to 7.
Ile Zaburi tuliyoisoma ya
45, 6 to 7.
ile Zaburi tuliyoisoma ya 45
6 to 7.
ule mstari wa 6 na wa 7,
The Bible says you hated wickedness
Biblia inasema ulichukia uovu
and loved righteousness.
ukapenda haki,
And for that reason, I have anointed you above your companion.
na kwa sababu hiyo nimekupaka mafuta juu ya ndugu zako.
There are your brothers who I would have anointed, but I have anointed you above them.
Wako unao ndugu kwa lugha nyingine ambao ningewapaka, lakini wewe nimekunyanyua juu yao.
And because, why am I lifted you above them?
Kwa nini nimekuinua wewe juu yao?
Because you love the righteousness more than wickedness.
Nilikunyanyua kwa sababu wewe umependa haki zaidi kuliko uovu.
Hallelujah.
Amen.
Kwa nini Yesu amepakwa mafuta? Kwa sababu aliuchukia uovu. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho Mtakatifu hawezi kaa katika mazingira yaliyojaa uovu. Na moja ya vitu Can I hear an amen?
Amen.
Hallelujah. But you need to walk righteously.
Lakini ili ufikie viwango hivyo, tembea katika haki.
You need to walk clean as a man and a woman of God.
Utembee ukiwa safi, mtu wa Mungu wa kike na wa kiume.
You cannot grow in the anointing with sin.
Huwezi ukakua kwenye upako huu wa kimungu na dhambi.
The Holy Ghost will never play around he will never toy us around. He does not like any environment that is full of sin.
Roho Mtakatifu hapendezewi na maisha yoyote ambayo yamejichanganya katika dhambi.
That's why this men have to go to the upper room to consecrate themselves.
Ndio maana wale watu ile siku ya Pentecost ilibidi wapande kule juu kwenye kile chumba cha juu wakajiweke wakfu huko.
They have to turn to the wall and talk to God.
Walilazimika kuondoka, kugeuka ili waachane na dunia wazungumze na Mungu
To make their life with their Creator.
ili maisha yao yakutane na Muumba wao.
There are many of us who are stuck in life
Wengi wetu, wako watu wengi hapa ambao wamefika mahali hawaendi kokote, wamesimama hivi
because they lack the anointing.
kwa sababu upako haupo juu yao.
Oh, hallelujah. Anointing has been designed to help you move forward.
Au upako umekusudiwa na Mungu ukusogeze mbele.
Can I hear an amen?
Sema amen.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
It will make you obtain result without sweat.
Upako ule utakuwezesha kukumbatia yale matokeo bila kutumia nguvu nyingi.
That's why you need to walk a life that is of righteousness.
Ndio maana unatakawa kutembea maisha safi, maisha ya haki mbele za Mungu.
Number two, you need to walk in love.
Jambo la pili, lazima uishi katika upendo
For us to attract the anointing of the Holy Spirit,
ili tuweze kwa sisi kuvuta ule upako wa Roho Mtakatifu.
as a church of Christ, we need to walk in love.
Kama kanisa la Kristo tunahitajika kutembea katika upendo.
I told you, love is our network.
Niliwaambia upendo ni kiunganishi.
Hallelujah. It's our network as the children of God.
Ni kiunganishi kinachotuunganisha sisi kama watoto.
You have no connection with God and with men without love.
Huwezi ukawa na muunganiko wa karibu wa wewe na Mungu na watu wengine bila upendo.
All issues of life emanate from love.
Mambo yote ya maisha tunayokutana nayo yanatokana na upendo.
Oh, hallelujah. So when we live in love,
Kwa hiyo tunapoishi katika upendo, tunaishi katika upako.
we live in the anointing. Anointing moves quickly, operates flexibly in a place of love.
Upako unatembea kwa nguvu sana katika eneo ambapo upendo upo.
Offense will short-circuit the power of God. Offense, revenge,
Mambo ya kisasi, kutokusamehe yatakuharibia upako wa Mungu juu yako.
kutokusamehe. Watu wengi wamezuia upako wa Roho Mtakatifu kufanya kazi kwa sababu ya kutokusamehe, kwa sababu ya kuweka kisasi, kwa sababu ya kuweka ule uchungu ndani ya moyo. Kuna watu hapo waliumizwa miaka mingi, lakini kuna shina ya uchungu ungali. And the Bible says, if you let the bitterness stay,
Biblia inasema kama lile shina la uchungu bado liko ndani yako,
it will cause many trouble,
itakusababishia machungu na maumivu mengi,
and you will not encounter the grace of God.
na wala huwezi kuifikia ile neema ya Mungu iliyo juu yako.
Oh, hallelujah. We are serving a God of love.
Tunamtumikia Mungu wa upendo.
Look at our Lord Jesus. He's a good example for us.
Bwana wetu Yesu Kristo ni kielelezo kizuri kwetu.
He was a man of love.
Alikuwa ni mtu wa upendo.
No matter the criticism,
Haijalishi alipitia magumu kiasi gani,
he answered back in love.
aliwajibu wale watu kwa upendo.
Haijalishi shutuma aliyowekewa, he answered back in love.
Shutuma zote alizokutana nazo, lakini bado alijibu kwa upendo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
First letters of John chapter number 4,
Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 ule mstari wa 16.
verse 16.
Neno la Mungu linasema, nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, yeye akaaye katika pendo hukaa ndani
Ni baba wa upendo. Bwana maana akakufuatilia ajue unaendeleaje na mama. Haleluya. Watu kama hao, mafuta yakija yanamwagika tu bila kuzuiliwa. Wewe ulipewa kadogo hivi kamekauka kwa sababu umeweka vikwazo ndani ya moyo. Umeweka watu walishakufa wangali ndani ya mioyo yako. Uliza jirani, hao watu walikufa, unafanya nao nini ndani ya moyo? Mama wakwe na binti wakwe watafanya watu waende jehanamu. Maana kuna watu hapa hawajasamehe mama zao hapa. Praise the name of the Lord. And kitu kingine ya mwisho, the last thing, because we are looking three things that will attract the anointing of the Holy Spirit in our life.
Cha mwisho, tunavitazama vitu vitatu ambavyo vinavuta upako wa Mungu kwenye maisha yetu.
Living a life of praise and thanksgiving.
Kuishi kujawa na maisha, yani kuishi maisha yaliyojawa na shukurani na sifa daima kwa Mungu.
Hallelujah. Kuna watu ambao hata Mungu awafanyie nini, siku zote ni kunung'unika. Roho Mtakatifu hawezi kuja mahali ambapo kuna kunung'unika. The Holy Ghost can never move where there is complaining and murmuring.
Kama kuna manunguniko kwenye maisha yako, kamwe usitegemee Roho Mtakatifu kutembea.
Hallelujah. The spirit of complaining will short-circuit the spirit of the God.
Ile roho ya manunguniko itasababisha roho ya Mungu isifanye kazi kwako.
We grow in the spirit as we grow in praise and thanksgiving.
Tunaendelea kukua, yani tunakuwa kwenye kiroho chetu kinakuwa kwa kadri tunavyokuwa na ile roho njema ya shukrani na sifa kwa Mungu.
Everyone here has a dimension of anointing.
Kila mmoja wetu hapa ana kiwango fulani cha upako juu yake.
Even the widow in the Bible, in King said, I have but little anointing.
Hata yule mjane kwenye kile kitabu cha Wafalme anasema nina mafuta kidogo kwenye
But that anointing could not answer all the questions of his life.
lakini yale mafuta aliyokuwa nayo kidogo hayakuleta majibu kwa matatizo aliyokuwa nayo.
Could not handle what she was going through.
Hayakumsaidia kubeba yale aliyokuwa anayapitia maishani.
She needed the word of God to increase and to multiply the anointing.
Alihitaji nguvu ya Mungu kuongezeka na kufanya kitu kwenye maisha yake.
He needed the anointing to grow,
Alihitaji ule upako ukue juu
to take care of what she was going to go through.
ili upako ule ushughulikie kile alichokuwa anakipitia.
Oh, hallelujah.
Amen.
People are going through things here.
Watu wanapitia mambo hapa.
You need the anointing.
Unahitaji upako wa kimungu.
And one of the things that will attract the anointing is living a life of praise.
Moja ya kitu ambacho kitauvuta huo upako ni kuishi yale maisha ya sifa.
Complaining will make you die before your time.
Kulalamika, manung'uniko yatakufanya ufe kabla ya wakati wako.
The children of Israel died before they became.
Hawa wana wa Israeli walikufa kabla hawajafikia yale makusudio ya Mungu.
Hallelujah. Walianza kunung'unika kama wako kwa kituo ya 45, the last stop.
Manung'uniko hayo waliyafanya kile kituo chao cha mwisho cha safari.
When they were almost entering the land of their promise.
Ile wamefika mwisho kabisa, kituo cha 45 cha kuingia kwenye ile nchi ya ahadi.
But when they began to complain, they stopped their destiny moving forward.
Walipoanza malalamiko, wakakwamishwa, hawakuweza tena kuendelea mbele.
Roho ya kunung'unika itazuia hatima yako kufika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
David was just but a young boy.
Daudi alikuwa kijana mdogo tu, lakini kwa sababu ya upako, wanawake waliandika nyimbo, wakatunga nyimbo.
But because of the anointing, women wrote songs. Hallelujah. First instance, the first appearance of David
Muonekano ule wa kwanza, kuonekana kwa mara ya kwanza kwa Daudi
on
Kwa Mungu.
Stand up on your feet.
Naomba usimame sasa.
I am going to continue on the second service.
Nitaendeleza ujumbe huu kwenye ibada ile ya pili.
Just lift up your hands wherever you are.
Inua tu mikono yako mahali popote ulipo.
And we want to begin by repenting of our sins.
Natamani tuanze maombi haya kwa kuungama dhambi zetu,
Because one of the things that attracts the Holy Spirit is righteousness.
kwa sababu moja ya kitu ambacho kinamvuta Roho Mtakatifu kwetu ni ule utakatifu, maisha safi.
Is a clean life. Go before the Lord and just begin to repent.
Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana nisamehe.
Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.